Results which have been streamed that you may be able to see on your television screens will only be confirmed by the IEBC themselves when they make the final announcements. However, they are a fairly good reflection of what is happening because the primary document is the Form 34A and the announcements which are made at the polling stations, and once they're made at the polling stations, that information is relayed to the constituency tallying centers, and in Nairobi, the same information is relayed at the same time. And from what we know, the presiding officers are actually supposed to make the announcements and pin at the entrance of each polling station or polling line. They are supposed to pin the results that they have announced so that this is in the public domain. We have performed extremely well in some of the areas that this president did not perform so well. So the results you see are a factor of the reality that, say, when you look at a place like Kisii, where his results were at about 18% in Kisii and 28% in Nyamira. This time round, we are seeing a performance of over 50% in Nyamira and over 40% in Kisii area. That kind of result is reflected from Mandera to Nyamira, from Wajir to Kwale, and we are very delighted that many Kenyans have moved to the side of President Uhuru Kenyatta. I'm able to challenge any media house or even NASA themselves to be able to show any county which they were able to take away from this president. We like to appeal for calm. This has been a very tough campaign. Both sides invested emotionally and physically and materially to their respective campaigns. Of course, only one campaign would emerge victorious. We like to appeal to NASA that they don't engage in a campaign of disinformation, a campaign of calling results fraudulent, because the only thing which can be fraudulent is when any of the campaigns decides to manipulate the Form 34A. And of course, if you try to manipulate that digitally, it will be very easy to detect. All the Form 34As, what we have, what NASA has, what IEBC has, what is coming out of the polling stations and the constituency centers must be the same. And if there is any conflict that NASA has their own set of 34As and Jubilee has their own set of Form 34A, that will be the recipe for chaos. So we want to appeal to our very able opponents that they should exercise restraint and not subject us to any unnecessary drama. We've been very gracious to NASA. We look forward to the end of this process so that we can embrace all Kenyans, including NASA, who are, at the end of the day, our brothers and sisters. In this process, it is Kenya which has to win. Thank you. That's all I have to say at this particular moment in time, but I'll take some questions. No questions? Yes.
Ningeomba tu yaani ya kwa lugha ya Kiswahili.
Ningependa kusema kwa ufupi kwamba kwa wakati huu zile results ambazo tunaona katika runinga zetu zinatokea moja kwa moja kutoka kwa polling station Na constituencies tallying centers. Kwa wakati huu tumeridhika kwamba results ambazo tumeona hasa kutoka kwa eneo kama Nyamira na Kisii, katika eneo kama hiyo, mwaka wa 2013 President Uhuru hakuwa amepata kura nyingi vile amepata kwa wakati huu. Ukienda katika eneo ya Wajir, eneo ya Narok, eneo ya Kwale, kwa jumla kampeni yetu tumeridhika na results ambazo tumepata katika eneo hizo, na tungependa kusema kwamba chama cha NASA hakuna hata moja ya eneo ambayo president alikuwa amewashinda katika mwaka wa 2013 ambayo tunaweza kusema kwamba wamewahi kupata kura zaidi kuliko vile walikuwa wamepata katika mwaka wa 2013. Kwa hivyo tunaendelea kuridhika na results ambazo tunazipata, lakini hatungependa kusema chochote kwamba tumeshinda mpaka ushindi yenyewe itatangazwa na IEBC. Lazima tutii sheria na tutaendelea kutii sheria. Kuna mambo fulani ambayo yalikuwa yametokea hapo jana usiku kuhusu form 34A, na hiyo form 34A wananasa wenyewe ndio walikuwa wa kwanza kwenda katika vyombo vya habari na walikuwa wameenda mahakama na walikuwa wanataka matangazo yawe yanatangazwa kwa haraka. In fact, last Friday walikuwa wamesema tangazo zingetokea within 7 hours, lakini kwa wakati huu tumeshangazwa kwamba wangependa tangazo ziwe delayed kidogo. Wanalalamika kwamba IEBC wanatangaza kwa haraka sana results vile zimetokea. Lakini tunaelewa kwamba wakati wa ushindi lazima watu wana emotions tofauti tofauti. Tungependa kuwasihi kwamba wasianze siasa ya udanganyifu, siasa ya kusema maneno ambayo sio ya kweli, kwa vile tungependa utulivu katika nchi yetu. Yes, any questions? Thank you.
Naitwa Samuel Msita kutoka KBC. Katika pitapita zangu hapa naona ni kama mnajiandaa, sijui mnajiandaa kwa nini?
Center ya communication tuliamua kuileta KICC kwa vile hapo ni karibu kidogo ukilinganisha na ofisi yetu ambazo ziko kule upande wa Pangani. Sijui kama unaona ni ubaya sisi kuja karibu na nyinyi.
Yaani inamaanisha nikitembea nje huko naona ni kama mnajiandaa labda kwa sherehe fulani, sijui mnajua nini ambacho wengine hawajui.
I'll reply now in English because I replied in Swahili. We have established the press center from the last 2 days. That is what we did during our nomination process. We did it. We had a press briefing center at Jubilee House in Pangani. Of course, it was inconvenient. We had issues of parking. We didn't have enough parking space for the media. We didn't have enough space for people to put their cameras. It was a very squeezed room. So we decided to bring it to KICC, and I hope you love the space. Yes, another question? Yes.
I think he was asking about the function outside. Supposed to be sold out.
I'm not aware. No. Thank you very much. If there are no questions, once again, we appeal to Kenyans to be calm. Once again, we want people to look at the figures soberly. These results are not coming from out of the blue. They are backed by facts, and you cannot claim that results are fake with respect to presidential, and you welcome the areas where your governors and your members of parliament have won convincingly. You have to accept the results however they come. Thank you very much.